Kotini. Bwana Kenya saa hii bwana, watu wamechoka Kenya. Yaani muda anaingia bwana, unasema tu, nasema niko na roho. Sina roho. Niko na maini. Sina roho. Ati unafanya kitu muda anafanya. Nimeona jana muda ameingia Milimani Law Court. Lakini baada ya kusema tu kweli, tupewe haki yetu. Ukishika mtu, sheria inasema in 24 hours. In 24 hours. In, yani ndani yake ya 24 hours inafaa mtu akuwe kotini. Na serikali ya Kenya ifanye. So, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, hii nimejua nitaomba watu wengine. Ukipenda unichukie.
Yawa.
Nitaongea ukweli. Ukipenda unichukie. Lakini mimi nasema bila uoga. Honorable Raila Amolo Odinga, umetuangusha. Mambo ya handshake ya Ruto umetuangusha. Baba, watu wanaumia. Huyu jamaa alikuibia. Akaiba kura yako. Ati sisi nyinyi marafiki. Tumetusi Ruto, tumetusi Ruto hadi sasa tuanze kusifu Ruto tena.
Na 2 weeks ago ulikuwa unasifu Ruto.
Na sio ndio ulisema
Sitaki Ruto.
wewe ndio ulisema Ruto ni mweupe kama pamba.
Tumekuwa na kidonda juzi.
Mweupe kama pamba.
Tumekuwa na kidonda juzi. Kidonda yapona.
Ruto ni mweupe kama pamba wa moshi. Tuambie hivyo bana.
Ruto sio meupe kama pamba. Watu wanaumia. So, ikifika 2027, mimi najua 2027 wewe bado unasema ati William Samoei Ruto, oh, 10 years, wewe ni kumbavu sana. Hata huna adabu. Ati Ruto tena aende miaka 10. Sisi wote Kenya haitakuwa. Hakuna mtoto hata mmoja ataenda shuleni.
Already ishapewa hiyo.
Wataiba yote. Wamechukua pia Wandayi. Ati ndio akuwe na stima. Saa hii hata stima hakuna.
Ameongeza token kwanza. Na ile inawaka moshi.
Hakuna stima, hizo ni sola, hakuna stima. Ruto ni bwana, ukitaka mtu mjanja hii Kenya ni William Samoei Ruto. Anajua hakuna mwenye anaweza mpinga. Amechukua Raila Amolo Odinga na watu wake akaweka kwa mfuko.
Bako huru.
Wameweka kwa mfuko. Sasa hakuna mwenye anatetea Kenya. Babu akiongea kichwa yake inapigwa kaa chini. Hati wakati wa maandamano Babu Owino ni mzuri. Wakati wa kuwekwa watu wanawekwa kwa meza, Babu Owino ni mtoto. Ukitaka kujua Babu Owino ni mtu mkubwa, mpe bibi yako. Kama atapea mimba ndio kusema ni mtoto. So Babu Owino venye umeanza hivyo, ng'ang'ana.
Tuko nyuma.
Hata Raila Amolo Odinga hakuna mwenye alimshika mkono. Baba yake alikuwa anang'ang'ana na yeye. Baba yake anambia hapana, sitaki kufanya hii, na anaendelea tu. Naendelea tu. Kakuwa mtu. Sasa hiyo tu wacha leo tumeanza Kiswahili mingi. Na sisi ni wasaliti. Wacha tuongee ukweli bwana. Hakuna bwana place yoyote yenye William Samoei ametembea kwa hii Kenya. Hakuna mahali popote alikaribishwa kama Luo Nyanza. Kama Mungu. Na anawaletea uongo. Mnakaribisha uongo juu ya gari. Na watu wa Mount Kenya wenye wako hapa, watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya. Nasikia mnasifu hapa Rigathi Gachagua. Honorable Rigathi Gachagua. Kama unataka kujua Ruto hakupendi. Gachagua, mimi nakwambia Ruto hakupendi.
Yawa.
Angalia vitu zote amefanya Luo Nyanza. Niambie hata moja amefanya Mount Kenya, hakuna.
Maombi anapeleka Sunday.
Ati akipeleka maendeleo maombi kwa kanisa. Rigathi Gachagua, simama na watu wako. Simama na watu wako. Wewe unachukuliwa tu twende Mount Nyanza. Na bado watu wewe pia unakuja ati watu wa Mount Kenya munipendi. Watu wa Luo Nyanza wananipenda.
Wa sema wengine, sio wote. Ati wanane. Ungesema nimeona watu wawili watatu wananisupport, hey, hey. Sio kuja hapa kutuambia mambo ya mambo. Sasa watu wa Mount Kenya, oh, hii kile tunapitia nyinyi ndio mlitupea. Mkasema si uchawi, ni maombi. Mkasema president ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Toka nitoke. So bwana, wacha kunichero na hiyo kitu bwana. So mimi nikimalizia Mr. Kuna speaker, wacha niongee bwana.
Aonekani, ono ni Kisii.
So nikima so nikima
Ni Kisii maono muonekani.
nikimalizia, hata mimi najua mimi ni mweusi.
Ndugu ya sawa.